Uinjilisti mkubwa kuliko wote sio mahubiri, ni maisha. When you live a life that becomes a testimony, ni rahisi sana kumwonyesha mtu habari za Yesu naye akakubali. Haleluya. Amen. Kwa tujifunze kwa hilo, tuwalete wengi kwa Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwake yeye. Karama za usemi zinazosema kitu, manake unabii na aina za lugha na tafsiri za lugha. Mtume Paulo anazungumza kwa Wakorinto, anawaambia kwamba sitaki mkose ufahamu kuhusiana na hizi karama. Manake katika kanisa ni karama za muhimu sana kuzifahamu. Ni vitu vya msingi sana kuvifahamu kwa sababu vitatusaidia. Vitaturahisishia hata uinjilisti. Haleluya. Na utaelewa kwa nini nasema hivyo tukifika kwenye somo letu huko mbele. Sasa sitarudia karama ya neno la hekima na karama ya neno la maarifa, ila nitaomba niende kwenye kupambanua roho. Kwa Kiingereza tunasema discerning of spirits. Discerning of spirits. Hii ni karama ambayo inakupa insight katika ulimwengu wa roho ama kupambanua roho. Kumbuka tulisema sio utambuzi. Yaani utambuzi uko ndani ya kupambanua. Sawa? Tunaposema karama ya kupambanua roho, you discern spirits. Kwa inakupa uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Hii karama, macho yako ya ndani yanafunguka. Bwana asifiwe. Unakuwa na uwezo wa kuona mambo yanayotendeka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaweza ukaenda mahali kama una kipawa cha kupambanua roho, ukaanza kuona vitu vilivyopo rohoni, ukagundua kwamba hapa nilipokaa sijakaa peke yangu, niko na mtu pembeni. Bwana asifiwe. Ukiwa na karama hii pia una uwezo wa kuingia mahali ukawa na uwezo wa kuona kuna nini kwenye nyumba katika ulimwengu wa roho. Nikasema unakuwa na uwezo muda mwingine, kuna watu wanaona, watu wanaweka majoka ndani, na watu wenye karama ya kupambanua roho wanakuwa na uwezo hata muda mwingine wa kutambua misukule ilipo. Kwa sababu misukule anaweza akawekwa kwenye kona, lakini nyinyi mnaopita hamuoni, lakini yeye aliye na karama hii ana uwezo wa kuona. Sio kila mtu, lakini kumbuka Biblia inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu humgawia kila mtu kama vile apendavyo. Sawa? Unagawiwa na Roho Mtakatifu kama vile anavyopenda. Kwa hiyo una uwezo wa kuona both roho mbaya na roho nzuri. Tunaposema kupambanua roho haimaanishi unaona majini tu, hapana. Haimaanishi unaona mapepo tu, hapana. Haimaanishi unaona vijimkela tu, hapana. Vibwengo tu, hapana. Una uwezo pia wa kuona roho za nuru. Maanake you can be able to discern angelic beings. Kwamba malaika wapo, una design, unaona kwamba hapa kuna malaika. Na wakati mwingine Mungu hutupatia hizi karama kwa ajili ya kutusaidia, kutupa nguvu. Ghafla upo mtumishi, yawezekana hauna karama ya utambuzi wa roho, lakini I mean ya kupambanua roho, lakini Mungu anakupa kwa wakati husika, unakuwa na uwezo wa kupambanua roho. You discern the spirit, unaona hapa kuna wingu la malaika limeshuka. You see in the spirit realm, kwa sababu kwa macho ya kawaida huwezi ukaona malaika hivi hivi unless malaika wamejifunua kwa form ya mwili wa nyama. Wakibeba miili, una uwezo wa kuwaona. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja mchungaji mmoja anaitwa Uwezo Gwilie, Edward Uwezo, alishawahi kutoa ushuhuda. Alikuwa Kariakoo, akakutana na mama amebeba mtoto na ana mtoto mwingine na yuko na jamaa, wakawa wanamuomba hela. Wakati huo yeye ana madeni juu ya ile hela, na walimuomba kiasi kile kile alichokuwa nacho, kile kile ameenda kukipata, anatakiwa aende akalipe madeni, na ni mtumishi. Unajua watumishi wengine wana madeni mpaka balaa. Unakuwa na madeni mpaka watu wanajiuliza, huyu mtumishi kweli au vipi? Yule jamaa akamwambia, naomba umsaidie huyu mama pesa kiasi fulani. Wakati anajiuliza, anafikiria, hakuweza kupambanua. Lakini wakati anajifikiria, akaamua ndani ya moyo wake, unajua mama ana njaa hivi na hivi, unaona ana mtoto anatakiwa kwenda sehemu fulani hivi, anahitaji, ana shida hivi. Akaamua ampe zile pesa. Alivyompa zile pesa, yule jamaa akacheka sana.
Kwa sauti ya ajabu akacheka. Yaani akacheka kwa namna ambavyo alianza kumshangaa tena. Akamcheka, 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 afu akamwambia, hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Hakumwambia, lakini yule jamaa akamwambia, hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Akasema asante sana. Wakaondoka. Walivyoondoka, wakati anajiuliza anageuka hivi hawaoni. Manake amekutana na angelic beings, malaika kwa mfumo wa mwili ambao walikuwa wanapima imani yake. Na Mungu alimfungulia mlango mwingine baada ya kufanya vile. Haleluya. Manake sasa unapokuwa na uwezo wa kupambanua roho, una uwezo wa kupambanua both roho chafu ama roho mbaya na roho nzuri. Haleluya. Una uwezo wa kutambua uwepo wa Kristo mahali. Yaani you are able to discern there is the presence of Jesus. Kwa sababu kuna makanisa ambayo yanaabudu, yanaonekana ni makanisa lakini hayamwabudu Yesu. Kwa hiyo ukiingia katika kanisa kama una karama ya kupambanua roho, una uwezo wa kupambanua na kujua hapa kuna roho ya Kristo ama kuna roho ya mpinga Kristo. Na watu wengine wanaweza kuwa na mafundisho mazuri, lakini ukiwa na uwezo wa kutambua roho, unajua huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu ni tapeli. Yaani unatambua ndani yako. How do you know? Vipawa hivi vinatambulikana supernaturally. Sio kwa namna ya uelewa wako, hapana. Ni Roho Mtakatifu anakuwa anakufunulia ndani. Yaani you just know that you know. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wakati fulani hivi nilikuwa na rafiki yangu, huwa napenda kumsemea, anaitwa Livingstone, ni Mhindi. Alifika, tulikuwa tunakwenda eneo, alikuwa na hii karama. Akafika, yani akaanza tu kusema nasikia roho ya mauti. Actually alisema nanusa. Amepambanua, yani kuna roho ya mauti hapa mazingira haya. Ghafla tukaona mtu katolewa kwenye nanilii, anapelekwa, kashakufa, wamemwekea zile nguo, wanamfunika. Bwana asifiwe. Ukiwa na utambuzi ama kupambanua roho, una uwezo wa kukutana na msoma nyota ukatambua huyu ni mtu aina fulani. Mtume Paulo katika Matendo ya Mitume 16, andika 16 hadi 18, nataka nikuonyeshe walikutana na binti ambaye alikuwa na pepo la uaguzi. Matendo ya Mitume 16, mfano halisi ambapo Mtume Paulo alitumika katika karama hii. 16 hadi 18 inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake. Kumbuka bwana imeandikwa katika herufi ndogo. Bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Huyu mtu ana pepo la kuagua, lakini cheki anachokisema kina maana kabisa. Anasema hivi, watu hawa ni watumishi wa Mungu, halafu wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Halafu Biblia inasema hivi, akafanya hayo siku nyingi. Kwa hiyo kila walivyokuwa anapita alikuwa anasema hayo, lakini yeye alikuwa na pepo la kuagua, akiwafaidisha mabwana zake kwa faida za kidunia. Halafu Biblia inasema hivi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Na Biblia unavyoendelea kusoma, wale mabwana zake walipoona ya kuwa lile pepo limemtoka, kwa sababu lilikuwa linawapa faida, wakawakamata Paulo na Sila wakawatupa katika sokoni kule. Maana yake nini? Wameharibiwa ishu zao. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha msingi sana cha kukielewa hapa ni kwamba huyu binti alikuwa anasema vitu ambavyo ni halisia. Lakini kwa nini Paulo hakuweza kutekewa hata kama anasema kwamba ni watumishi wa Mungu kweli? Huyu ni mtumishi wa Mungu bana. Sio kila anayesema anakubali kwamba ni mtumishi naye ana roho wa Mungu. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kupambanua roho, akajua pepo anazungumza nyuma yake. Ewe pepo, mtoke mtu huyu kwa jina la Yesu. Akamtoka yule binti pale, akawekwa huru. Nini? Kupambanua roho. You are able to discern Jesus. Ukiwa na karama hii una uwezo wa kutambua uwepo wa Yesu.
You can even see Jesus. Manake Mungu anakuruhusu unaona katika ulimwengu wa roho. Mtumishi mmoja anaitwa Kenneth E. Hagin alikuwa anatumika na Mungu sana katika kuombea watu kwenye uponyaji. Lakini kuna kipindi Mungu akamwambia kwamba sasa nitaanza kukutumia katika kupambanua roho. Nitafungua macho yako ya rohoni, utaanza kuona. Wakati fulani hivi akiwa anamwombea mdada, wakati anamwombea, alikuwa anamwombea, alikuwa na ugonjwa kwa muda mrefu. Siku ya kwanza akamleta, akaombewa, akaondoka. Ilikuwa ni semina. Siku ya pili wakamleta tena. Siku ya tatu akawa wa kwanza pale mbele. Wakati anamwombea, Mungu akamfungua macho. Akaona kwamba kuna pepo limekaa mahali, limeshikilia. Kwa hiyo wakati anaomba alikuwa hajafunguliwa macho, hajaona. Kwa hiyo anaomba kawaida, lakini unapokuwa na karama inakurahisishia. Mungu akamwambia hili pepo ndo unatakiwa ulipige ili aweze kufunguka. Now do you see faida ya karama za rohoni? Wakati mwingine unaomba vitu havitokei, lakini unapooperate kupitia karama ya rohoni vitu vinakuwa simple, vinafanyika. Alivyolikemea lile pepo, limekaa kwa muda mrefu, lilikuwa linadai haki zake, akalikemea likatoka. Pale pale yule mtu akapona, na alikwenda kwa madaktari, walimwambia alikuwa ameshapungua paundi kama sijui ngapi, ana uzito umepungua kilo kama tuseme 20. Baada ya muda akaanza kugain uzito. Maana yake nini? Pepo lilikuwa linamtafuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna wengine pia wananenepa tu hawaeleweki, kumbe ni mapepo. Mtu anafutuka tu, elewi mbona huyu hii unene huyu jamani hii. Mpaka kwenye daladala unajua vile viti vya watu wawili, ukimwona anakuja unasema sasa huko. Kupambanua roho. Bwana asifiwe. Na kuna wakati mwingine ushakusikia watumishi wanakuambia huyu mtu ana roho ya simba. Mtu anakuambia una roho ya nyoka wewe. Kwa nini anakuwa na ujasiri wa kusema na roho ya nyoka? Kwa sababu anapambanua roho iliyoko, kwamba there is something in you. Kuna watu wanabeba majoka tumboni, yaani anatembea na joka kabisa afu haelewi. Kwa mtu mwenye kuweza kupambanua roho anakuambia kwamba there is a spirit, kuna roho hapa inayofanya kazi. Unawezaje kumtambua mtu ambaye ana jini mahaba? Roho ya kupambanua. Unapokuwa na uwezo wa kupambanua, jua ili ni jini mahaba. Yaani huyu dada anavyoangalia sio kawaida. Wadada ndio wanarembua ndio, lakini huyu dada anavyorembua kuna kitu nyuma yake. Bwana asifiwe. Yaani kuna roho fulani hivi inanitafuta, hii ni jini mahaba hili. Karama ya kupambanua roho. You discern there is a spirit behind. Ndio maana wakati wengine kuna watu wanafanya vitu, lakini ukiwa na uwezo wa kupambanua roho, ukajua roho iliyoko nyuma yake, utajua kwamba shida sio yeye, shida ni kuna kitu nyuma yake. Bwana asifiwe. Unamkuta mtu anadanga, ana wanaume wengi, kumbe shida sio yeye, shida kuna roho nyuma yake inamsumbua. Mfupi twende, mrefu twende, mnene twende, mwembamba twende, yani yeye ni wanaume, wanaume, wanaume. There is a spirit behind. Wakaka nakuja. Dada akikusalimia tunajua tayari huyu kanitaka. Ajiloge akukumbatie, uwi, unasema ananishawishi. Kati wa uzunguni kule wanakumbatiana tu vizuri. Bwana asifiwe. Na ndio maana Waafrika wengine kukumbatiana mwiko jamani. Maana watu hawaeleweki siku hizi. Kumbato moja anajua hii ni barua ya maombi. Bwana asifiwe. Kwa ukiwa na uwezo wa kupambanua roho, you know the spirit behind. Unajua roho iliyoko nyuma ya yule mtu. You are able to discern. When you discern, you know the spirit. Sawa. Na ndio maana lazima tutamani kama kanisa. Tamani karama za rohoni. Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nifunulie karama ambayo nataka nitembee nayo.